Ni bayana kuwa kilicho na mwanzo kina mwisho. Kufikia sasa wanne wamepona kutokana na virusi vya korona humu nchini. Katika taifa jirani la Tanzania watu wawili pia wamepona, huku watu zaidi ya 200,000 wakithibitishwa kupata nafuu kote duniani. Hata hivyo, wengi wamekuwa na maswali tele kuhusiana na kusambaza ama hata kupata maambukizi ya virusi hivyo baada ya kupona.
My hypothesis is that there's a possibility that one can be reinfected by COVID-19, but I believe that this should be after maybe 1 year or 2 years based on what we saw with the sister virus. But we need to do more research to confirm this, and the current research being undertaken to address this issue.
Haya yanajiri huku wanasayansi wakizidi kufanya uchunguzi zaidi kote duniani kupata matibabu ya virusi vya korona.
The government has actually come up with the guidelines on how to manage such patients. And in Kenya, the government has recommended the use of hydrochloroquine as one of the drugs being used for management. Hydrochloroquine, I have to make it very clear, is not a treatment for COVID disease. It's just being used to manage the patients.
Wakenya wanahimizwa kuwapokea watu waliopona kutokana na virusi vya korona katika jamii, kwani kumeshuhudiwa visa vya watu kutengwa hata wanapomaliza kupona kutokana na virusi vya korona. Kimani Githuku, K24, saa 1.